Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV, na hii ni Global Sport. Na baada ya Simba kuibuka na ushindi wa mabao 3-1 mbele ya Namungo huko Lindi katika uwanja wa Majaliwa, afisa habari wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa kijamii wa Instagram ameposti picha ya mchezaji wa klabu hiyo Clatous Chota Chama, ama wengi wanavyopenda kumwita Mwamba wa Lusaka, na kuandika caption inayosomeka kama hivi: Alhamdulillahi, utopolo mlikuwa mshanitengenezea vibonzo vya kunitukana, limewashuka shu, vijuso vimewasinyaa kama ubuyu wa kihutu. Shukrani wachezaji wetu mnaoendelea kutuheshimisha, na ushindi huu ni maalum kwa mwenzetu Mwamba wa Lusaka ambaye leo amempoteza mkewe kipenzi. Ikumbuke kuwa leo kumetokea taarifa ya kwamba mke wa Clatous Chota Chama amefariki dunia, na kama Global TV tunasema kwamba Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Kwa habari nyingine za kimichezo endelea kufuatilia Global TV, Instagram na Facebook, Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Naitwa Irene Kilango, nikutakie wakati mwema.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.